Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So pale kuna shule fulani inaitwa Lari Boys High School, inapatikana Kiambu. Kulikuwa na fire incident moja kubwa sana. Unaona, so inasemekana hiyo matime venye fire zilianza, zilianzia classrooms na offices. Hiyo area penye shule iko ni kuna ka around kamsitu msitu. So kuna video inaonyesha venye fire ilianza, kuna students ile harakati ya kurescue walitorokea kwa msitu, but casualties ni zero. Unaona, unless tu kuna wale waliumia wakikimbia kimbia, but from the fire haikuchoma anybody. So the school is closed indefinitely. Unaona, until ile time vitu zitakuwa sawa, they will go back. So mimi nataka tujaribu kuguess what can be the cause of the fire in high school. Unaona, from that incident ya Lari Boys. So cause ya fire number one inakuwaga food. The moment wanafunzi wanaanza kufeel hii food ni kiasi ama hii food mnatunyanyasa, hiyo inaweza kuwa cause moja kubwa sana ya strike. Juu ukiangalia sana sana matime za lunch, ile siku watu wanakula a unique food, inafikaga hivi bell ya hiyo time inalia. Kama sisi on our school ilikuwaga Monday. Monday lunch tulikuwa tunakula rice na beans. Unaona, you can imagine a school in Western where daily tunakula ugali, githeri, but sasa Monday ni rice na beans. So hiyo siku lunch hata bell hainge ring. Ikikaribia tu hiyo masaa ya lunch, stampede. Watu wanatoka classes zao mbio mbio. So you can imagine hiyo siku yenye nyinyi ni Monday mnajua ni rice, then mkimbie hivyo mfike huko chini mpate ni githeri, ama mpate githeri iko best, ama mpate ni ugali sukuma, mtu yangu. Unaona? So hiyo inaweza cause shida kubwa, na kulikuwaga na stampede kwa hiyo harakati ya wasee kukimbilia food, but haikuwahi nini, haikuwahi ua msee, but ilikuwaga noma hapo kwa food. Hiyo ni number one. Number two inaweza kuwa kama wasee hawataki the current leader, si student leader, naongelea the principal. Unaona, the moment wanafunzi tu principal wao anakuwa unpopular to them, hiyo inaweza kuwa another very big mistake, juu kutakuwaga na ile team yenye itakuwa ina rebel tu every moment. So another reason high school ni peer pressure. Unaona, high school ni place yenye peer pressure huwa inakuwa strong sana. Unaona, so just one student tu anaweza tu anza tu incitement nini nini, na unapata the entire students wanamfollow na kitu kama hiyo inafanyika. Unaona, but sasa after shule ishachomwa, what next? Ha? Mshajiuliza hiyo swali? So kitu inakuwaga next ni expenses, mtu yangu. Juu from that school, ukiangalia hiyo shule imechomwa sana, classrooms, dormitory, yani imechomeka kuchomeka, so property loss ni mingi, unaona. So ndo hii shule ifunguliwe, wataongeza some amount, waseme every student should pay maybe 5,000 shillings ama 10,000 shillings for that nini, for that damage, hiyo damage yenye imekuwa caused from the riots. Unaona, so nini, the impact ni hiyo damage, ni hiyo initial cost, na pia the school kuna venye ita drag behind. Unaona, juu let's say venye wameenda hivyo home, syllabus nayo inaendelea kusonga, so other schools syllabus zao zinaisha earlier, vitu zinaendelea other schools, but for that school specific vitu zitakuwa stuck. Na ni duty ya nani ku make sure wanafunzi hawajachoma shule? Hapo hivyo ni both duty ya teachers na Parents na pia fellow students. Unaona, juu hii story ya kuchoma shule si ati inaanzanga tu day moja tu ati tuchome shule zi. Hii kitu inaanzaga tu kama revolution. Unaona? Then sasa on a certain specific day hiyo revolution ina evolve. The moment ina evolve, watu sasa inaweza fika hapo kwa kuchoma shule, kwa kufanya nini nini. Unaona, but it's not advisable students wakichoma shule juu bado it will affect them. Unaona, ama let's say kukuwe na injuries. So unaona itakuwa ni kama the students are wasting their own resources. So pale Lari Boys venye wanafunzi wameenda hivyo home, inafaa sasa the parents should talk to the boys. Unaona, kwa sababu kuna certain age yenye mtu asikiagi mtu. So it's good for parents pia wabonge na vijana wao, mti yangu. Kuna hiyo tu certain age yenye mtu anasikia mzazi wake. Yaani hadi ukijaribu ku advise msee anakuuliza, "Hey, kwani wewe ni mzazi wangu?" Unaona? Sina maanisha ni mzazi ndo anaweza control nini shida ya mayouth pale high school. Na ukumbuke kwa hawa wasee wote, unaona hawa watu wote wa Lari Boys High School, si ati ni wote wenye wako involved kwa kuchoma. Inaweza kuwa hata maybe five people, but the impact inakuja kama as a whole. So kama pia kuna wanafunzi wenye we unaona kukichomeka hivi mtakuwa mnatuharibia nini nini, mwanafunzi wewe unaweza try to nini, to stop. Unaona, you can report to the various authorities, useme kuna watu fulani naonea 18, mbona naona ni kama hii shule wanadai kuban. Unaona, ikikuwa hivyo itakuwa bilai. Lakini yote tisa kumi, bado kuna wale wamefurahi wameenda home juu yenyewe kusema tu kweli bado tu maisha ya shule huwa ni mbaya tu. So kukitokea na chance kaa hii, wasee hubambika nini nini, wanaenda home, but pia watu hawajuangi ni enjoyment for a period, then you go back. Juu hadi mi nakumbuka niliwahi taka tuchome ndio at least tuende home. Si ati reason ilikuwa sijui nini, reason tu ni ati tuende home. Unaona kuna venye pia saa zingine high school huwa ina bore design tu mna miss outside. So similar thing can be, unaona, ama bado pia inaweza kuwa siasa. Unajua Kenya ni Kenya, mtu yangu, so that inaweza kuwa vitu mingi, inaweza kuwa bado siasa iko ndani hapo. Yeah, but for all the people, all the family of Lari Boys High School, poleni kwa msiba yenye imetokea. Bado cause inaweza kuwa electricity. Unajua tusiangalie tu cause ati kuna watu, hapana. Cause pia inaweza tu kuwa yenyewe tu. Unaona, inaweza tu kuwa kiberiti ilijiwasha tu na ikaanzia hapo na ikaboom. Unajua vitu zingine it's beyond.